Sisi kama mamlaka ya bandari tuko tayari katika kuhudumia shehena hii na kwamba tumeongeza uwezo wetu wa kuhifadhi na kuhudumia korosho kwa kuongeza eneo. Eneo letu la mwanzo lilikuwa tunatumia square mita 12,500 kuhudumia shughuli zote za korosho, lakini sasa hivi tuna square mita 113,000, maana yake 900% imeongezeka katika eneo la kuhudumia. Vile vile tumeongeza vifaa vya kuhudumia mizigo yetu hapa. Tuna reach stackers zimekuja, kuna terminal tractors zipo hapa, kuna mobile harbor cranes zinakuja pamoja na vitu vingine.
Wakati wa ziara ya makamu wa rais tulikuja hapa na makamu wa rais alitoa maagizo ya Mheshimiwa Rais hapa kwamba tuhakikishe korosho safari hii inasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Na leo wewe mwenyewe umekuja kushiriki kikao, umesikia taarifa ya TPA kwenye maandalizi, na kama ulivyoagiza tutaendelea kufanya nao vikao. Tutakuwa na kikao cha Jumatano, tutakuwa na kikao na Alhamis Dar es Salaam. Zipo hoja ambazo zilisemwa na exporters ambazo walikuwa wanaziangalia kama ndio hoja za msingi. Moja, gharama ya wafage. Kwa hiyo kwa taarifa ya TPA ni kwamba gharama ya wafage ya Dar es Salaam ni 1% ya FOB. Gharama ya wafage kwenye poti ya Mtwara ni 0.5 ya FOB. La pili ilikuwa ni hoja ya makasha. Tayari kuna task team ambayo inaendelea kufanya hii kazi kwa ajili ya arrangement ya makasha, lakini vile vile muda wa kuhifadhi makasha ya wasafirishaji katika eneo la bandarini tumeongeza kutoka siku 14 mpaka siku 21, na tumewaomba Mheshimiwa Waziri watu wa TPA waweze kuextend na wameonyesha nia hiyo, na Alhamisi tutafirm up kuhusu hilo jambo. Lakini vile vile uwezo wa hapa kuhifadhi makasha, una uwezo wa kuhifadhi makasha 13,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hatuna tatizo la uwezo wa kuhifadhi makasha. Kwa hiyo mimi nichotaka tu niseme Mheshimiwa Waziri, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo uliotupa sisi kuhakikisha kwamba bandari hii inaweza kufanya kazi, na tukuhakikishie tu kwamba timu iliyoko kwenye ground inaendelea kufanya hiyo kazi, na Alhamis tutatoa the final comfort position na itawahusisha wasafirishaji na shipping line companies ili tuhakikishe makasha yanapatikana kwa wakati. Tuhakikishe kama ni meli ambazo zitabeba mzigo ule katika mfumo wa kichele zinapatikana kwa wakati na zitaendana na kalenda ya minada ili isidisrupt minada inavyokwenda na kuathiri bei ya mkulima katika minada hiyo. Tunawashukuru wenzetu wa TPA wanafanya kazi nzuri sana. Tunawashukuru wenzetu wa TASAC tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nataka tu nikuhakikishie wewe na kuhakikishia wanunuzi maghala ndani ya eneo la TPA yapo, lakini nje ya TPA vile vile yapo. Wanaweza kuhifadhi korosho zao na zitaingia moja kwa moja katika eneo hili. Tulifanya majaribio kupokelea pembejeo hapa na tuliona efficiency ya bandari ilivyokuwa. Walifanya kazi kwa muda mfupi sana na pembejeo za korosho zilizopitia bandari ya Mtwara zilienda kwa wakulima kwa wakati na kwa muda tuliotarajia. Kwa hiyo hoja ya makasha haitokuwa problem. Hoja ya gharama kwenye bandari ya Mtwara itakuwa ni chipa kuliko bandari ya Dar es Salaam kwenye swala la wafage, na wenzetu wanaendelea kutoa nafasi ya muda wa kuhifadhi katika bandari ili kumfanya mnunuzi na exporter asiwe na tension ya sehemu ya kuhifadhia. Tutaongeza siku kutoka siku 14 mpaka 21, lakini tumewaomba waweze kufikisha siku 30 na wao bandari wanalifanyia kazi. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wakulima waendelee kuandaa zao lao na kulipeleka katika maghala ya vyama vyao vya msingi na vya ushirika, na minada itaanza kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri tarehe 1 mwezi wa 10, na wanunuzi wana maghala nje wa kodi na yapo maghala ndani ya eneo la bandari wanaweza kukodi.
Bandari imejiandaa vizuri kwa ajili ya kusafirisha korosho. Ni maelekezo ya serikali kwamba korosho yote huku itapitia bandari ya Mtwara. Maagizo hayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, hayatabadilika. Kwa wote ambao wanataka kufanya biashara ya korosho wajipange. Tunashukuru tumetembelea bandarini, bandari imejiandaa vizuri sana. Tumeona wamepunguza gharama, kutoa vivutio. Zaidi ya hapo, hapa bandarini wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo meli ikija kama ni kupakia itapakia kwa muda wa kasi sana kwa sababu ya uwezo huo wa kufanya masaa 24. Na sisi tumeshatoa kibali wanaosafirisha korosho kuleta bandari ya Mtwara Wanaruhusiwa kusafirisha korosho masaa 24. Kwa hiyo tumeshatengua ile kanuni iliyokuwa nasema baada ya saa 12 huwezi kusafirisha korosho. Kwa hiyo napenda kusisitiza kwamba wafanya biashara wote, wadau wetu wote wa korosho, mahali pa kuchukulia korosho kupeleka nje ya Tanzania, korosho inayozalishwa upande huu, acha korosho ya Tanga labda na Pwani, korosho hii inayozalishwa huku yote itapitia bandari ya Mtwara. Hakutakuwa na mabadiliko katika uamuzi huo. Kwa hiyo ni vizuri wote tujipange. Sasa mamlaka ya bandari imefanya kazi nzuri sana, na kupitia kwa serikali upanuzi huu ni mkubwa sana, uwezo wa meli ni mkubwa sana. Kikosi kazi kimeundwa, kitatoa taarifa kwenye kikao atakachokuwa anakiendesha Mheshimiwa Bashe siku ya Alhamisi kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo tumeyazungumza yamekamilika, na atatoa taarifa siku hiyo, kwanza ndani ya serikali, na kusisitiza tena kwa umma kwamba unataka kununua korosho kuexport, utapitishia bandari ya Mtwara. Serikali imekupunguzia bei, imekupunguzia gharama, utakuwa unaokoa fedha zako kuliko kuchukua korosho kutoka Tandahimba alafu upeleke mpaka Dar es Salaam. Labda na umma wa Tanzania uelewe kwa nini tunasisitiza kusafirisha korosho Mtwara. Sio tu kwa sababu tunataka Mtwara bandari ifanye kazi, lakini uzoefu umekuwa kwamba korosho inaponunuliwa kutoka Mtwara ambayo ina ubora mkubwa sana, inaposafirishwa mpaka bandari ya Dar es Salaam, baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu, japo ni wachache, wamekuwa wakiharibu korosho hiyo kwa kuongeza vitu kwenye korosho au kuweka korosho ambayo haifai au kuongeza takataka nyingine, kuongeza uzito, na hiyo tukiruhusu inaondoa integrity na reputation ya korosho za Tanzania. Kwa hiyo kuuzia korosho na kusafirisha kutoka bandari ya Mtwara kunatupa sisi fursa ya kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu, hakuna uchakachuaji wa korosho. Zitakapouzwa kule zitaendelea kuweka heshima kubwa kwa bidhaa hii ya Tanzania ambayo mpaka sasa hivi tunaambiwa huko duniani korosho inayotoka hapa Tanzania, hasa inayotoka Lindi na Mtwara, hasa inayotoka Tandahimba na maeneo haya, ndio korosho bora zaidi duniani. Hatutaki mtu mwingine atuchafulie jina hilo. Pamoja na usafirishaji huo, nasisitiza tena kwamba kangomba hairuhusiwi. Mkulima una korosho yako, mnada unaanza. Usikimbilie kumuuzia mtu ambaye atakupunja sana kwenye bei, utajikuta huwezi kuandaa mashamba yako vizuri. Ni marufuku kangomba. Kwa hiyo mnada utakapofunguliwa, una korosho yako utauza haraka na utauza kwa bei nzuri. Kwa hiyo facilitation ni nzuri na malipo ndani ya masaa 24 utapata hela zako. Kwa hiyo tunawahimiza wakulima wetu, vumilia kidogo, tarehe 1 tunaanza minada. Ukishapeleka mnadani ndani ya masaa 24 ushapata fedha zako. Usiuze kwa bei ya hasara ya kutupa, kwa sababu kuandaa mashamba mnafahamu kuliko sisi. Na wafanyabiashara wanataka kununua kangomba, imepigwa marufuku.